Nchi inazidi kuwa ya moto sana, ya moto kinoma noma, kwa sababu vitu vingi vinaendelea na watu kama vile wamepanic sana. Sasa hivi nakuletea story ambayo inamuhusu Haji Manara ambaye ni msemaji wa timu ya Yanga Africans, ambaye kwa sasa hivi kidogo kama na kifungo chake fulani hivi. Lakini pia story hii inamlenga msanii wa Bongo Flava wa kitambo kidogo Tundaman, ambaye tunajua kwa career ya muziki ni mtu ambaye ameanza muziki muda mrefu kidogo. So kama una kumbukumbu vizuri ama ulifuatilia siku ya Simba Day siku ya jana, wasanii kibao waliingia na utofauti wao. By the way, Zuchu tunaona kama alicrow na kamba kama mwanajeshi kutoka juu kwenye roof, kwenye paa mpaka chini, au sio?
Yes. Okay, yeah.
Lakini pia kulikuwa na dancers kibao, wasanii kibao walikuwa na utofauti wao, lakini utofauti wa Tundaman kama umezua mijadala mingi zaidi. Tundaman aliingia na jeneza, na Stan Bakora kama akawa anasoma wosia fulani hivyo wa marehemu, Ikiwa pia ni utani, tunajua Yanga na Simba ni watani, so akawa kama wanawadisi Yanga kwamba marehemu alifanikiwa kujenga Jangwani, marehemu bwana nyumba moja.
Yes. Yeah. Yes. Mm. Jenga nyumba moja sijui.
Lakini pia vitu vingi ambavyo ni vya utani, tunajua ni masiara, hamna serious wa aina yoyote.
Yes.
Ndani ya jeneza alikuwa msanii Tundaman, kama unavyoona kwenye picha, alitoka Tundaman na ikawa kama ni burudani tu kwa ajili ya kusherehesha.
Of course. Mm.
Sasa hii imekuwa kama serious sana baada ya Haji Manara kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba hii ni kama kufuru ama wamewakosea sana watu wa dini ya Kikristo, kwa sababu tunajua Wakristo ndo wanazika kwa msalaba pamoja na jeneza.
Of course.
So imekuwa kama ime create story kwamba Haji Manara kamponda Tundaman na kusema kwamba anatakiwa achukuliwe hatua kwa sababu wamewakosea Wakristo.
Mm.
Yeye ndo ameliibua, by the way, hakuna Mkristo ambaye labda wameongea za chini chini ameziona huko hatufahamu, lakini yeye ndo ameliibua katika mtandao wa kijamii wa Instagram, na hii imefika mbali kwa sababu inasemekana ikichukuliwa serious sana na nili Tundaman anaweza akafungiwa kwa miezi 6 kwa takwimu ambazo zinaonyesha kwamba anaweza akafungiwa kazi za muziki kwa miezi 6, asijihusishe na mambo ya sanaa ya muziki kwa hiyo miezi ambayo atafungiwa.
Mm. Mm. Yes. Of course. Mm. Yes.
So nataka nilijadili mimi na mwanangu Dia Deleke hapa, utatusikiliza. Kama tutakuwa sawa pia unaweza kudondosha comment yako, kama tutakuwa against ama kiutofauti sisi binadamu pia unaweza kudondosha comment yako, lakini pia maoni yako yatakuwa ni mazuri zaidi tukiyapata kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na YouTube hapo chini kwenye comment Bongo Plus TV. David, hii imekaaje mzee wangu?
Yes. Kwa upande wangu mimi naona kwamba Manara hakupaswa kulalamika.
Ndio.
Tuende kwenye point. Sababu yeye sio Mkristo kwanza.
Ndio.
Umeona? Na pengine kama sikosei, maybe zile sheria za Kikristo na jinsi ya kitabu havifahamu vizuri.
Ndio.
Umeona? Ila sitaki twende sana huko.
Ndio.
Ya, kwa sababu ni mambo kidogo ya kidini. Angelalamika mtu mwingine ningeona uzito,
Ndio.
ambaye ni Mkristo labda pengine, au mtu mwingine tu wa kawaida. Lakini kulalamika kwa Manara ni kawaida na tumeshazoea.
Ndio.
Kumbuka kwamba Manara akifanyiwa jambo anasema kwamba always yeye ni anaonewa. Umeona? Lakini kwa uingiaji wa Tundaman katika tamasha la Simba, kwa kutumia jeneza na msalaba, mimi sioni tatizo, kwa sababu tumeshashuhudia show nyingi sana hapa hapa Tanzania.
Edu Boy pia juzi kati aliingia kwenye show ya
Edu Boy, naniliu huyu msanii wa Harmonize nani Ibra asha kuingia kwenye jeneza na likapanda jukwani, akaingia kwa stereo.
Ibra pia. Ndio.
So why, kwa nini leo iwe Tundaman apate kifungo cha miezi 6 wakati kuna wasanii before wameshafanya hivyo vitu? Umeona?
Wiki moja tu iliyopita Edu Boy amefanya hivyo na haijaongelewa.
Yes, of course. Kwa nini Tundaman? Ukubwa umekuja wapi? Lilikuwa ni tamasha la nani?
Simba.
La Simba. Umeona? Anelalamika ni mtu kutoka wapi?
Yanga.
Yanga. Kwa hiyo BASATA inabidi waangalie hapa katikati kuna nini.
Wasi
Wasilijaji tu kisa mtu fulani ameliongea labda ni ana status fulani katika nchi hii.
Ndio.
No. Wanatakiwa waje ndani zaidi. Aliyeripoti hili swala ni nani? Ni mtu kutoka Yanga, dini yake ni Muislamu. Why alipoti vitu vya Simba? Umeona? Kwa maana hiyo hapa kabisa kuna chuki inayoendelea. Na kwa mtazamo wangu mimi, pointi ya Manara ilikuwa sio kumlenga Tundaman.
Kwamba alikuwa anataka Simba ipate, yani ipate kesi fulani kuhusiana na lile tukio.
Anawalenga Simba. Lakini amemuumiza msanii
Hatimaye sasa anakuja kumuumiza mtu mwingine tofauti. Kwa maana hiyo bifu ya Simba na Haji Manara inakuja kumuumiza nani?
Tundaman.
Tundaman. Ni mtu tu ambaye alikodiwa au alilipwa ili kuja kutumbuiza katika tamasha la Simba Day.
Kutumbuiza. Yeah.
Hiyo mimi naona tu ni mihemko tunasemaga ya Haji Manara.
Na hii ya kuingia na jeneza, kwa sababu Manara anasema kwamba msalaba hutakiwi kutumiwa kwenye mambo ya masihara, kwa sababu wanaheshimu sana msalaba wa Kristo. By the way, tunafahamu hilo pia kwenye makanisa mengi msalaba ni kitu ambacho kinaheshimika sana. Sasa kupeleka pale mbele alafu kwa jambo la kimasihara kidogo ni kama vile amekosea kwa madai yake sasa.
Of course.
Kwamba msalaba hutakiwi kutumika vile. Hii point ya kuingia na msalaba na jeneza pia kwenye sehemu ya ubunifu ni inatakiwa iwekwe kama ni ubunifu ama waache kukichezea chombo ambacho kinaheshimiwa na watu fulani.
Labda Nikwambia sita kuingilia sana huko, lakini ngoja nikupe tu fact moja. Kuna baadhi ya makanisa hawaamini kabisa kitu kinachoitwa msalaba. Na kama tuchukulie mfano wa Roma, Waroma wanatumia sana msalaba, wanatumia sana na yale labda tuseme picha hizi labda za Bikira Maria, yale masanamu ya Yesu ya nini.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna makanisa mengine hawataki kabisa kusikia mambo ya msalaba wala yale masanamu.
Sawa, hawa tuseme labda Roman Catholic wamelengwa sasa. Wanapaswa kureact na kusema kwamba hii kitu haitakiwi, waache kutumia, kwa sababu wasanii kibao tunajua wanaingia na majeneza, na sio tu Tanzania, duniani,
Ndio maana turudi katika point yangu ya kwanza.
kwamba waongee wao.
Angetokea mchungaji yoyote, mimi ningekuwa sina tatizo.
Kweli.
Umeona? Ningesema kweli hii labda wameifanya kinyume mpaka askofu fulani
Imefika mbali kwa wanadini, kama walivyofanya kwa Diamond. Kwa Diamond aliongea pia mtu hai.
umeona? So lakini tukija kwa Haji Manara kabisa tunaona yani ni kuna chuki inaendelea kati ya Simba na Haji Manara.
Ni ushindani, chuki binafsi.
Umeona? Kwa hiyo sasa mimi ningemshauri tu Haji Manara.
Ndio.
Angefanya tu mambo yake cha kwanza. Umeona? Angefanya tu mambo yake au asitumie jina la Simba kujipa labda status fulani katika, kwa sababu ukifuatilia page ya Haji Manara hawezi kushinda siku nzima bila kuposti kitu kinachohusu Simba.
Sawa, basi tuishie hapo mzee wangu. Wewe pia una haki ya kudondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV hapo katika comment section, lakini pia pale Instagram utaona tumeposti picha, pia unaweza ukacomment kuhusiana na huu mjadala. Unaona ni sahihi kwa Tundaman kuweza kupata fine tunasema, kwa sababu kufungiwa miezi 6 pia itaweza kumuathiri yeye kwa kazi yake ya sanaa. Unahisi ni haki ama ni ubunifu tuliweza kutumia kuingia na jeneza katika sherehe hizo za Simba Day? Sasa hivi nikuachie wewe time yako ya kuweza kudondosha maoni yako. Sasa hivi tuseme thank you for your time, endelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Lee CK, your daily host, niko na Dia Deleke, Lil Drizzy pale Instagram. Sasa hivi thank you for your time.